Tuachane na hayo.
Yeah.
Uliahidi kupitia Spoga Media. Yanga akiokota hata alama moja tu kwenye kundi, tuje tukuulize. Mwanaume akachukua alama tatu Zanzibar pale.
Kwanza Yanga wana dhambi.
Kwa nini?
Yanga wana dhambi kubwa, nasikitika. Wameenda katika hali hizi.
Bwana. Kwa tupate dakika moja ya kusikitika.
Nisikilize, tusikitike wote. Sio jambo la kucheka, tusikitike. Ujue hili ardhi ya Zanzibar ni ardhi tukufu. Watu wanafanya ibada muda wote. Yanga wameenda kufanya dhambi. Wameenda kwa dhulumu Arabu ndani ya ardhi ya Zanzibar.
Dhuluma ipi ambayo mwamuzi hajaiona?
Yaani dhuluma kubwa, wameenda kumloga refa. Yanga amefungwa goli, refa anaenda kuangalia kwenye VAR, anaona goli wakati anaona sio goli wakati goli. Ni dhuluma kubwa Yanga amefanya, ni dhambi. Mimi nakwambia sisi tunashtakia tena, hii ikiwezekana mimi naandika barua TFF ipelekwe moja kwa moja iende CAF.
Mwamuzi amerogwa.
Tunashtaki Yanga.
Unaandika wewe?
Ya, tunashtaki dhuluma.
Wewe ni kama nani sasa?
Mimi sisi kama waandamizi.
Wewe kama
Sisi tuna chama chetu cha waandamizi, mimi ndo mwenyekiti.
Waandamizi Afrika.
Sisi ni watetezi wa mpira duniani na Afrika. Mimi ndo mwenyekiti. Siwezi kuona timu inadhulumiwa katika hali tukufu na sisi tukiwepo, afu mimi nifurahie kama mwenyekiti.
Wewe jamaa na Mwarabu umeanza lini?
So jamaa, sisi ni waandamizi, chama chetu kinaitwa cha waandamizi, watetezi wa mpira barani Afrika ndo sisi. Mimi ndo mwenyekiti.
Yoyote anayeonewa.
Wote anaonewa. Alionewa Ndambwira, mimi nikapambana kalipwa. Mimi nimepambana kalipwa. Si ndio? Nimeona Mwarabu anaonewa ndani ya ardhi tukufu. Siwezi kukubali.